Baada ya Singida Black Stars kuwabadilisha wachezaji wake raia wa kigeni na kuwa raia wa Tanzania, Simba nao watuma barua kwa Kamishna Jenerali Uhamiaji wakiomba wachezaji wake tisa raia wa kigeni waweze kupatiwa uraia wa Tanzania. Mimi ni Mtauni wa Dalu TV kanda Ziwa. Simba Sports Club imetuma barua iliyosainiwa na Murtaza Ali Mangungu, mwenyekiti wa Simba, na kuituma kwa Kamishna Jenerali Uhamiaji ya kuomba wachezaji wake tisa wa kigeni waweze kupatia uraia wa Tanzania. Sababu iliyotolewa na klabu hiyo ya kuomba uraia wa Tanzania kwa wachezaji wake tisa ni pamoja na kwamba wachezaji hao bado ni vijana, hivyo wana muda mrefu wa kutumika Tanzania. Pia wanaweza kuwa chachu ya maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Miongoni mwa wachezaji hao walioombewa uraia huenda wakawa Ateba, Ahoua, Okejepha, Karaboue, Che Malone Fondoh na wengine miongoni mwa 12 waliopo klabuni hapo. Taarifa iliyotolewa na msemaji mkuu wa idara ya uhamiaji SSI Paulo J Msele kuwa wachezaji watatu wa timu ya Singida Black Stars waliopewa uraia wa Tanzania ni Emmanuel Kwame Kayeke alikuwa raia wa Ghana, sasa hivi raia wa Tanzania. Josephat Arthur Bada alikuwa raia wa Cote d'Ivoire, sasa hivi raia wa Tanzania, na Mohamed Damaro Camara alikuwa raia wa Guinea, sasa hivi raia wa Tanzania. Wamepewa uraia kwa mujibu wa vifungu vya 9 na 23 vya sheria ya Tanzania sura ya 357. Hivyo hao ni raia wa Tanzania kwa tajnis. Haya na mengi, usisahau kusubscribe Dalu TV ili uwe mwanafamilia wa Dalu TV.